Naam, habari zenu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo imekuwa karibu nanyi ikiwaletea makala, simulizi na masomo mbalimbali juu ya maisha ya wanadamu, elimu ya maumbile na dunia kwa ujumla. Lengo la chaneli hii ni kuhakikisha kwamba tunakupa ufunguzi wa elimu ndani ya kichwa chako na maarifa ambayo yatakufanya ujitambue zaidi wewe ni nani katika ulimwengu huu na nini cha kufanya ili uweze kusogea hatua kadhaa kwenye maisha yako. Na kama tulivyokuahidi awali ya makala zetu, mwaka huu wa 2024 tutagusa sana masomo yenye kujitambua, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa mafanikio kwa watu wengi sana. Ni mwaka wenye baraka tele na miujiza na maajabu mengi kwa watu wengi. Kwa wale ambao watatumia muda wao mkubwa sana katika kujitambua na kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu kuhusu asili zao, upande wao wa pili wa mwili, yani kiroho, na mambo mbalimbali ili kuweza kutimiza malengo na mafanikio yao. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kujifunza na kupata somo katika maisha yako, namna gani unaweza kufanikisha mambo yako. Nikusihi kama bado hujasubscribe chaneli hii, hebu fanya haraka kusubscribe na kubofya alama notification ili uweze kupata makala zetu, masomo na taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka kwenye chaneli hii. Mwaka huu tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunawapa elimu na ufunguzi wa hali ya juu ili mjitambue. Na kama wewe ni mara ya kwanza unapata masomo kupitia chaneli yetu hii, basi vile vile subscribe na uingie katika upande wa videos zetu ili uweze kupata masomo mengi yaliyopita. Ungana nami mpaka mwisho ili uweze kupata faida katika haya tuliyokuandalia leo hii. Hakika mwaka huu wa 2024 utakuwa na furaha na mzuri zaidi kwa watu wengi. Na najua na kufahamu kuwa miezi ya mwishoni mwa mwaka 2023 imekuwa ni miezi migumu kwa watu wengi sana, japo sio wote. Changamoto zilikuwa nyingi sana kama vile ukosefu wa usalama, kupungua kwa mapenzi na mvuto, kupoteza kitu au vitu vya thamani zaidi katika maisha yako, na vile vile kupotelewa na vitu muhimu sana. Mwaka huu wa 2024 unatarajia kuwa mwaka utakaobadilisha maisha yako. Na hili litatokea wakati wa miujiza wa mabadiliko ya mwaka, na hata hivyo wakati huo huo wengi wao watahisi bado wanakabiliwa na masuala sawa na matatizo ambayo yamekuwa yakitokea hapo awali katika miezi iliyopita, yaani mwishoni mwa mwaka jana. Lakini leo nataka kukueleza kuwa mwanzoni mwa mwaka 2024 hakika utaashiria hatua mpya katika maisha yako yenye manufaa sana. Na umuhimu wa matukio ambayo yanaenda kutokea hivi karibuni kuanzia siku zijazo katika mwezi huu wa Januari 2024. Mabadiliko haya yote mazuri na fursa nzuri yapo karibu kutokea kwako. Na maelekezo haya mapya yanatokana na tukio la adimu sana ambalo litaenda kutokea katika anga yako ya astral. Na tukio hili linakupa nafasi ya kipekee ya kubadilisha maisha yako na kufikia malengo mapya. Kipindi hiko kitakuletea mabadiliko makubwa katika nyanja mbalimbali za maisha yako. Iwe tunazungumzia maisha yako ya mapenzi, hali yako ya kikazi, kifedha, familia, biashara, kujiendeleza, mafanikio na kadhalika. Sababu ya hili ni kipindi muhimu cha mabadiliko ya sayari. Pia inajulikana kama transit ya unajimu ambayo itakuathiri moja kwa moja. Hata hivyo, katika yale yanayokuhusu wewe, hali itakuwa maalum kabisa, kwani kutakuwa na mamia ya zamu na miondoko na utajikuta katikati ya ushawishi mkubwa. Kwa kuongezea, baadhi ya harakati hizi hazitajirudia kwa miaka mingi na miaka ijayo. Hii inamaanisha kuwa utakuwa na fursa adimu sana, na hivi karibuni nitazungumza juu ya hayo kwa undani. Nataka uwe na uhakika kwamba kipindi cha mwaka mpya wa 2024 kitakavyokuwa cha kipekee. Sio pekee tu, pia kitakuwa na manufaa zaidi kwako. Wakati huu utaweza kuacha nyuma changamoto zote na mifadhaiko yote uliyopitia katika kipindi kigumu cha mwisho wa mwaka uliopita. Vile vile utaweza kuhamia katika mwanzo mpya na hadi kufikia hatua mpya kabisa katika maisha yako. Pia napenda kukueleza kwamba mabadiliko haya ambayo yanaenda kutokea sasa yatakuwa mabadiliko makubwa sana na yataathiri maisha yako ya milele. Kipindi hiki kina nguvu sana. Kina nguvu kwako kwa sababu baadhi ya mabadiliko ya sayari tunayokwenda kuyashuhudia hivi karibuni hayatatokea tena kwa miaka mingi ijayo. Bado mienendo hii ni yenye nguvu sana na ni muhimu kwako kuifahamu na kuanza kujiandaa kwa ajili ya hilo. Kwanza kabisa, mwanzoni mwa mwaka 2024, sayari ya Pluto iliunda unganisho adimu sana na Aquarius ambayo itafungua ushawishi wenye nguvu sana. Ushawishi ambao utahisiwa na kizazi kizima. Lakini zaidi ya yote, hili ni jambo bora sana kwa watu wenye hadhi kutoka dekani ya kwanza ambayo nishati hii italeta upanuzi mkubwa katika maeneo yote ya nyota na maisha yao. Mwaka 2024, retrograde ya Mars itakuwa ya moto sana na haswa kuhusiana na uhusiano wa kimapenzi. Kwa upande mmoja, utaweza kufanikiwa kutokana na matukio ya siku za nyuma, kwa uzoefu uliokuwa sio wa kupendeza ambao umewahi kukumbana nao. Lakini zaidi ya yote, hii inamaanisha kufanikiwa na utimilifu kamili katika maisha yako ya upendo. Ushawishi wako utaongezeka mara 10 zaidi kutokana na nafasi nzuri ya Zuhura ambayo itasaidia mabadiliko haya. Pia utajikuta chini ya ushawishi wa sayari ya Jupiter ambayo inafanya kazi sana wakati wa awamu ya mwanzo wa mwaka, na mabadiliko makubwa mawili ikiwemo kuunganishwa na Uranus ambayo itakupa ubunifu muhimu ili kuendeleza mawazo mapya ya ubunifu. Na nafasi hii ambayo itakupa njia muhimu ikiwa ni pamoja na rasilimali za kifedha ili kuleta mawazo uliounda wakati wa mabadiliko ya awali hadi kukamilika kwa mafanikio yako. Hakika tukio hili halitafanyika tena kwa miaka 14. Na mwaka 2024 itakuwa na ushawishi mkubwa sana kwa maisha yako ya baadaye, na kwa usahihi zaidi litaanzisha mabadiliko makubwa katika maisha yako ya kitaalamu. Mabadiliko yenye manufaa ambayo hutarajii kutokea. Unapaswa pia kufahamu kuwa jambo nadra sana litatokea mwaka huu, na kupatwa kwa jua na mwezi mpya katika Aries, na hili pia litakuwa na matokeo ya manufaa katika maisha ya watu wengi, katika taaluma na pia kwenye fedha zako. Kuanzia mwaka huu 2024 kutakuwa na ongezeko la hali ya kujiamini zaidi ambayo itafanya matamanio ya watu wengi yahesabiwe. Kwa upande mwingine pia kutaathiriwa moja kwa moja na muunganisho kati ya Zuhura na Jua, ambao ni usafiri adimu wa Venus ambao utatenda kwa nguvu chanya kwenye maisha ya watu wengi. Hatimaye nitamalizia orodha yangu hapa kwa vile bado kuna njia nyingi nadra na zenye nguvu ya ushawishi wa ajabu wa kile wanajimu wote wanaiita the magical transit, yaani mabadiliko au usafirishaji wa ajabu. Kwa sababu ni bila shaka ina manufaa zaidi ya transit zote za jua. Hili ni jua katika utatu wa Jupiter, na hii itakuwa na athari za moja kwa moja kwenye nyanja zote za maisha yako. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba hiki ni kipindi cha kipekee na cha muhimu sana, na inamaanisha mwanzo mpya, mwanzo mpya kabisa na hatua tofauti kabisa katika maisha na fursa nyingi mpya. Fursa ambazo hazitotarajiwa na ambazo unahitaji kuwa tayari ili kuzipokea. Mwelekeo huu mpya ambao utahitaji miradi mipya na mageuzi mazuri kutoka kwako. Kwa ujumla, kipindi hiki cha usafiri wa nyota na bahati kitaanza hivi karibuni mnamo Ijumaa, yaani Januari ya tarehe 26 ya mwaka huu wa 2024. Na hali hii itadumu hadi Jumatano ambayo itakuwa tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Hiki ni kipindi cha usafiri mkali na wenye ushawishi mkubwa katika chati yako ya asili. Nilitamani makala hii iwe kamili kadri niwezavyo. Kwa hivyo nimeanza kwa kuzungumza juu ya zamani kidogo na kukupa maelezo juu ya mabadiliko yanayokwenda kutokea hivi karibuni, kwani kuelewa mahali unaposimama kinyota ni muhimu sana kwako ili kuweza kusonga mbele. Hatimaye katika makala hii utagundua mafunuo muhimu kuhusu mustakabali wako wa karibu katika kipindi hiki cha ajabu mwanzoni mwa mwaka huu wa 2024, na fursa zote za kushangaza ambazo zitakufungulia milango mipya kwa wakati huu. Kwanza, unahitaji kuelewa ni nini usafiri wa sayari na nyota katika unajimu. Usafiri wa sayari na nyota katika unajimu ni nadra sana, na hali hii huashiria fursa, na unaweza kufafanuliwa kama sayari inayosonga juu ya sehemu nyeti kwenye chati yako, na hii inaashiria kipindi muhimu cha mabadiliko yako ya kimaisha. Neno la msingi hapa, unahitaji kufahamu kuwa usafiri huu wa unajimu ni hali inayohitaji kushughulikiwa kwa umakini mkubwa. Usafiri huu unaweza kuwa na athari chanya au unaweza kuimarisha pointi zako dhaifu. Vile vile inaweza kuzuia ukuaji na kuzuia maendeleo yako ikiwa haujui kikamilifu kuhusu ushawishi wa usafiri huu wa nyota na sayari. Usafiri huu utakaodumu kwa siku 103 utaanza hivi karibuni na utakuruhusu kufunguka zaidi katika maisha yako ya mapenzi, biashara zako, kazi na mafanikio kwa ujumla. Ufunuo wa binafsi ambao utakuwa nao katika ukuaji wa kiroho ambao utafikia wakati huu kwa sababu ya ushawishi mkubwa wa sayari juu yako. Hali hii itakuruhusu kuzidisha uhusiano wako ambao utakuwa wa kina zaidi, hususan maelewano kati yako na mpenzi wako. Zaidi ya hayo, matukio fulani ambayo yatatokea katika mwaka huu pia yataruhusu kuimarisha uhusiano na mpenzi wako. Miezi ijayo itakuruhusu kuendelea na njia yako kuelekea furaha katika maisha yako ya mapenzi na mafanikio kwa ujumla. Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii, Na kukaribisha katika mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali ili uweze kuongeza ufahamu na kujitambua zaidi. Lakini vile vile nikukumbushe kuwa katika somo letu la leo unapaswa kuzingatia kuwa mnamo tarehe 26 ya mwezi huu wa kwanza kutatokea mabadiliko makubwa sana ya kisayari, mabadiliko ambayo yanatoa nafasi kwa watu wengi kubadilisha maisha yao, kiasi ambacho unapaswa kuacha kabisa maisha yako yaliyopita na kufungua ukurasa wako mpya katika maisha yako ya kiroho ili kupata mafanikio. Wale watakaotumia nafasi hii vizuri, kwa hakika wataona mabadiliko kwa miaka mingi ijayo, kwa sababu nafasi hii ni adimu sana kutokea kwa miaka ijayo. Lakini atakayebahatika kupitia mabadiliko haya, kwa hakika ataona mabadiliko ya maisha yake kwa kiwango kikubwa sana. Nikusihi uendelee kuwa karibu na chaneli yetu hii pendwa, lakini vile vile tunakukaribisha katika magrupu yetu ya elimu, lakini vile vile tunakukaribisha katika grupu letu la WhatsApp ambalo linatoa elimu kwa upana zaidi. Utachukua namba ya simu hapo ambayo inapita kwenye video hii, ili kwa wewe ambaye unahitaji, basi tunakukaribisha katika grupu letu hili. Asante, tukutane wakati mwingine. Bye bye.